Hii ni Yaliyojiri ya Boresha Radio. Mimi ni Fatma Suleiman, karibu. Ripoti ya shirika la afya duniani WHO imesema idadi ya wagonjwa wa kipindupindu kote ulimwenguni iliongezeka mara mbili kwa mwaka uliopita wa 2022. Shirika la afya duniani WHO limesema kwamba visa 470,000 viliripotiwa kwa mwaka 2022, ikiwa ni ongezeko kubwa ikilinganishwa na visa 220,000 vya mwaka uliopita. Hata hivyo, wataalamu wa WHO wanaamini kuwa takwimu hizo bado hazijitoshelezi, na katika makadirio ya awali lilitabiri kuwepo magonjwa milioni 1.3 hadi milioni 4 na vifo vya watu 143,000 kila mwaka. Afghanistan, Cameroon, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Malawi, Nigeria, Somalia na Syria ziliathirika zaidi katika mwaka ulioshuhudia mlipuko wa juu zaidi ya ugonjwa huo. Milipuko ya kipindupindu inahusishwa zaidi na uhaba wa maji ya kunywa, mahitaji, umaskini na migogoro, na kadri mlipuko unavyoongezeka ndivyo inavyozidi kuwa ngumu kudhibitiwa. Imeandaliwa na kusomwa kwako nami Fatuma Suleiman wa Boresha Radio. Tufuatilie zaidi kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook na Twitter @BoreshaRadio. Endelea kusikiliza vipindi vinavyoendelea hapa hapa Boresha Radio.